Hii ina maana ya kuwa kupatwa kwa jua na mwezi kila mwaka zama zetu, zama ni chafu, zama ni za kiovu, zama ni zenye kunuka, zenye mafundo kabisa na uvundo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ijapokuwa baada ya kuteremka juu ya mimbari hii Ijumaa iliyopita au zilizopita, nilijaribu kugusia khutba yake adhim aliyoitoa pindi mwezi jua ilipopatwa katika zama zake. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake.
Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera, kumudhi, kumpiga vita Mola wake. Amma maudhuu khutbatina alyawma inwanuha yaqul khutbatu nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yawma kusifat ash-shamsu fi asri. Khutba yangu ya leo haitokuwa mbali na ile khutba iliyopita ya Ijumaa iliyopita. Ijumaa iliyopita tulikuwa tukiishi na mada isemayo ni ipi sababu hasa inayopelekea jua kupatwa na mwezi kupatwa. Ama Ijumaa hii ya leo tutaelezea khutba ambayo mtume wetu Muhammad ameitoa maisha yake mara moja mpaka anaingia kaburini, hakuitoa tena khutba kama hiyo tena, akaitoa katika mnasaba ulio maalumu, mnasaba ambao haujawahi tena kutokea mpaka anaingia kaburini. Laqad qultu lakum fil jum'a almadiya anna ash-shamsa kusifat fi asri al-habibi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam marra ولم يكسف أو يخسف القمر ولو مرة في حياة المصطفى. Nilikwambieni Ijumaa iliyopita au zilizopita, kwa wale ambao wanaifanya mimbari ya vetenari kuwa ni darsa za kufuatilia, kama una kumbukumbu hizo, tulisema ya kuwa katika maisha ya mtume wetu Muhammad tokea anapewa utume na unabii akawa mwalimu rasmi kwa muda wa miaka 23, mwezi kama mwezi haujawahi kupatwa mpaka Mtume Muhammad anaingia kaburini. Ama kilichopatwa ni jua, nayo ilipatwa mara moja tu katika zama za Mtume Muhammad. Hii inaonyesha wazi kabisa zama zile ni zama zilizotaharika. Walima la laqad thabata anhu huwa sallallahu alayhi wasallam annahu qal khayrul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kwa nini zama za Mtume Muhammad zisiwe zama zilizo safi? Kwa nini zisiwe zama zilizotaharika? Kwani kwake yeye Mtume imethibiti katika hadithi sahihi akisema, karne zilizo bora, karne zenye kheri, karne zilizotaharika ni hii karne yangu mimi, na karne moja ni miaka 100. Kisha akasema na karne inayofuatia na itakayofuatia miaka 300, karne tatu ndizo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizitakasa. Na ndio maana baadhi ya wanawachuoni wakubwa, maimamu hasa, Allah aliwachagua na wao walikwemo ndani ya karne hizo tatu. Hii ina maana ya kuwa kupatwa jua na mwezi kila mwaka zama zetu, zama ni chafu, zama ni za kiovu, zama ni zenye kunuka, zenye mafundo kabisa na uvundo.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ijapokuwa baada ya kuteremka juu ya mimbari hii Ijumaa iliyopita au zilizopita, nilijaribu kugusia khutba yake adhim aliyoitoa pindi mwezi jua ilipopatwa katika zama zake, lakini leo hii tutaelezea kwa mapana na marefu. Kwanza kabisa, akhbari hizi usipate taabu. Laqad jaa fi sahihi Muslim, kachungulie katika Sahihu Muslim mjaladi wa 3 nambari 29. Katazame pia katika kitabu cha Al-Imamu An-Nasai mjaladi wa 2 215, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama lamma intaha min salatihi, kama ambavyo nimepata kuwagusia Ijumaa iliyopita namna alivyosali sala ya ajabu, ambapo pia maisha yake kaswali mara moja, sala ambayo rakaa moja ina rukuu mbili. Baada ya kumaliza sala yake ile, hakuondoka nyumbani. Alichofanya, saida almimbara, alipanda juu ya mimbar, khutba maalum, spichi maalum, anatoa ufafanuzi maalum juu ya tukio zito kabisa ambalo limempagawisha yeye mtukufu wa daraja, mwanamume mwanadamu aliyekamilika katika ulimwengu huu, Mtume Muhammad. Pamoja na utake aliweza kuacha shuka yake ya juu kwa kuchanganyikiwa, alikimbilia msikitini. Khutba aliyoitoa, fakhataba nnasa, alianza kuwatolea watu khutba. Fahamida Allaha, kwanza alimshukuru Allah kwa kuanza kwa kusema innal hamdalillah, wa athna alayhi, akampa sifa kemukemu ndo anazistahiki yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, kisha akasema amma ba'du, amma baada ya muqaddima huu, utangulizi huu, inna ahla aljahiliyati kanu yaquluna inna ash-shamsa wal qamara la yakhsifani illa limauti adhimin au la yukhsafani illa limauti adhimin. Neno la kwanza alilolisema Mtume Muhammad, anasema watu wenye sifa za kijahilia wanadai ya kuwa jua na mwezi haviwezi kupatwa isipokuwa kwa ajili ya kifo cha mtu aliyemtukufu. Na nilipata kuwagusia katika Ijumaa iliyopita ya kuwa siku ambayo jua imepatwa ndiyo amefariki kipenzi chake Ibrahim, mtoto wake wa kiume. Na katika hikma za Allah ameamua kuwachukua watoto wa Mtume Muhammad wa kiume wakiwa wadogo kabisa, kwa hikma zilizo nyingi, wasije wakawa wakubwa kama mimi na wewe. Watu wakasema mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa mtume ni mtume, wakaendelea kuwaita watoto wake pia mitume. Alipofariki Ibrahim akiwa mchanga, bwana Mtume alisikitika, alisema innal aina la tadma, hakika ya macho yanatoa machozi. Wa innal qalba la yahzun, hakika ya moyo unahuzunika. Anaisemesha mwili au maiti ya kichanga chake Ibrahim. Wa inna lifaraqika ya Ibrahimu la mahzununa, ama kwa kutuacha kwako Ibrahim, mimi baba yako na familia nzima tumehuzunika. Ndipo jua likapatwa. Wenye sifa za kijahilia wasiokuwa na imani wakasema kwa sababu ya mtukufu huyu mtoto wa mtume amekufa, na ndio maana jua limepatwa.
Na wenye sifa za kijahilia mpaka ulimwengu wa sasa tunao wanaoamini ya kuwa jua na mwezi haviwezi kupatwa isipokuwa kwa kifo au ishara ya kufa mtu mkubwa au kuzaliwa kwa mkubwa. Itikadi za kishirika, itikadi za kijahilia. Mtume Muhammad neno la kwanza anapandikiza aqida, tauhidi katika vichwa vya waumini wake, masahaba zake, wanafunzi wake. Anasema majahilia wanaamini ya kuwa jua na mwezi havipatwi isipokuwa kwa kifo cha mtu mkubwa. Akasema wa innahuma, na hakika hivyo jua na mwezi havikuwa isipokuwa ayatani min ayati llah, ishara mbili kutokana na ishara za Allah, alama mbili kutokana na alama za Allah, au miongoni mwa alama za Allah. La yankhasifani limauti ahadin, havipatwi kwa sababu ya kifo cha mtu, wala lihayatihi, au kwa sababu ya kuzaliwa kwa mtu. Lakin akatoa sababu kuu. Ijumaa iliyopita tumesema ya kuwa wasomi wa kisasa wasijidanganye, lazima wapige magoti katika university ya Mtume Muhammad, kwa sababu ameweka wazi kabisa sababu kubwa kubwa zinazopelekea jua na mwezi kupatwa. Akasema sababu kuu, yukhawifu Allahu bihi ibada, Allah anawatisha waja wake. Alitishika mtukufu wa daraja Muhammad. Wewe na mimi tusipotishika ni masugu kweli kweli. Kisha akasema fa idha raaitum dhalika, mtakapoona hilo kupatwa kuliko kwa wazi wazi. Kuna mambo ambayo ametuelekeza kuyafanya, ambapo tulisema Ijumaa iliyopita kupitia katika university ya Muhammad iliyopo mji mkuu wa imani Madinatul Munawwara. Tulisema ya kuwa research katika chuo hicho kinaonyesha ya kuwa mwezi hauwezi kupatwa mpaka katikati ya mwezi, tena kwa kulingana na tarehe za mwezi wa Kiarabu, 14 kuamkia 15 au 15 kuamkia 16. Na jua haiwezi kupatwa mpaka mwisho wa mwezi wa Kiarabu, ambapo walimwengu wa kisasa kama nilivyokuambieni, Allah amewakaribisha kwa sababu wanataka kumjua, wanachokonoa siri zake. Baadhi za siri kawasaidia kuwawekea wazi ili wasilimu wapate kuwa Waislamu wazuri kuliko mimi na wewe ambao tumezaliwa katika Uislamu. Wakasema ya kuwa Rajabu mwishoni utapata, na kwa mujibu wa taarifa zao leo ndio siku ambayo jua itapatwa, pengine imepatwa, lakini kwa taarifa walizotoa wanasema kupatwa kwa huko, watakaoona totoro kabisa la giza ni wale wanaoishi baharini, kwa sababu ardhi ya Allah ni kubwa, hakuna anayeweza kumaliza ardhi ya Allah awe atakavyokuwa. Na nyinyi mnajua ya kuwa maeneo ya maji ni makubwa zaidi kuliko maeneo ya makazi ya watu. Sasa Allah huko kupatwa kwa mwezi kwa jua, wakasema ya kuwa ukiwa baharini, katikati ya bahari, waulizeni wavuvu, leo watathibitisha jua imepatwa. Nasi tunasema hatuna shaka na hilo, kwa sababu University ya Muhammad inatuambia ndiyo tarehe zenyewe. Ndugu zangu Waislam, Mtume Muhammad akaendelea akasema, lakin yukhawifu Allahu ibada fa idha raaitum shay'an min dhalik, mtakapoona Kwa kuwa jiji la Salama hatukuona kupatwa kwa huko, hatuna wajibu wa kufanya lolote. Wale watakaoshuhudia ndio watakaoona. Na Ijumaa iliyopita kupitia katika University ya Muhammad tukasema ya kuwa kupatwa kwa jua ni mwezi kuingia katikati ya jua na dunia. Kwa kuwa mwezi ni mdogo, hauna uwezo wa kuficha mwangaza wote wa jua usiwafikie ulimwengu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa nchi zingine leo ni giza totoro, lakini Dar es Salaam tumesamehewa. Ijapokuwa mimi khatibu wa vetenari nilitamani leo kuwe totoro, tuende tujue, mtarudi makazini, mtaenda kula ubwabwa na maharage au mtabaki humu ndani. Akasema Mtume, fafzau, kimbieni ila dhikrillah, katika kumtaja Allah. Wa kuombwa ni mmoja, wa kunyenyekewa ni mmoja, wa kufagiliwa ni mmoja, Allah jalla fi ula. Kimbilieni kumtaja kwa wingi, wa duaihi, na kumwomba kwa wingi, wa istighfarihi, na kumtaka msamaha kwa wingi. Kwa nini? Kukithiri kwa matukio haya ni sababu ya kukithiri kwa madhambi. Wasadaqa, na kweni wepesi wa kutoa sadaka. Kwa nini? Inna sadaqata tutfi'u ghadaba rabbi kama yutfi'u alma'u an-nara, hakika ya sadaka huzima hasira za Allah kama vile maji yanavyozima moto. Kisha akasema wal ataqa, kimbilieni kuacha huru watumwa. Wassalati ila almasajid, kimbilieni misikitini kwenda kusali. Hatta tanjali, endeleeni na mambo haya yote mpaka kuachwe kwa jua au mwezi. Thumma qala, kisha akasema Mtume Muhammad, ya ummata Muhammad, enyi umma wa Muhammad. Muhammad anaita mwenyewe kwa maneno haya, anawasemesha umma wake, anasema wallahi ma min ahadin aghyar min Allahi an yazniya abduhu au tazniya amatuhu, hakuna mwenye uchungu zaidi na mja wake kuliko Allah. Sisi tunasema uchungu wa mwana au jua mzazi, lakini Allah anasema yeye ana uchungu zaidi na waja wake, anawapenda. Wanapomudhi anachukia. Kwa nini wananiudhi wakati mimi ninawapenda? Kitu gani kinachomchukiza zaidi? Hakuna kinachomchukiza kama mja wake wa kiume na mja wake wa kike kuzini. Na ndani ya khutba ya leo hii nitakwambieni kwa nini Mtume ataje dhambi hili tu, madhambi mengine hakuyataja kwa ufafanuzi zaidi. Kisha akasema, wallah, na apa mimi Muhammad, lau ta'lamuna ma a'lamu, lau au laiti mngelijua ninayo yajua mimi, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, mngelicheka kidogo tu, msingecheka cheka ovyo ovyo na mkawa mnalia mara kwa mara. Na katika Suratu Tauba imekuja falyadhaku qalilan wala yabku kathiran jazaan bima kanu yaksibun, na wacheke kwa uchache tu, wasichekecheke, walie kwa wingi. Kulia sana kwa wingi ni dalili ya uchamungu, na kucheka sana ni dalili mbaya. Na katika hadithi ambayo ameisahihisha al-Imamu al-Albani, Mtume anasema wa iyyakum wa kathrati al-dhahik fa inna kathrata adh-dhahiki tumitu al-qalba, au kama jaa, jiepusheni na wingi wa kucheka cheka, kwani kucheka kwingi kunatia ugonjwa wa moyo. Akasema tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma min shay'in tu'adunahu, hakuna kitu chochote kile mlichoahidiwa. Yuko juu ya mimbar ya Ijumaa, Madina nzima ni giza totoro, wamama wakubwa wadogo wamejazana msikitini, wanatafuta ukombozi kupitia katika nyumba ya Allah. Akasema Hakuna katika vile vyote mlivyoahidiwa, ama adhabu ama raha, illa qad raaituhu fi salati hadhihi, isipokuwa leo wakati ninawasalisha swala hii ya ajabu ndefu kabisa, kila kitu nimeonyeshwa, na ameonyeshwa baadhi ya watu wakiadhibiwa ndani ya Jahannam, waliyadhu billah. Akawataja kwa majina kabisa, namna Muhammad ibn Abdillahi anavyotisha. Hakuwa mpiga ramli, alikuwa besti wa Allah, Habibullah, kipenzi cha Allah. Nani kama Mtume Muhammad? Wallahi ma khalaqa alilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina alwara. Allah hakuwahi kuumba kiumbe kama Muhammad. Muhammad al-insanu al-kamil, Muhammad ndiyo mwanamume aliyokamilika katika sekta zote. Akaendelea akasema, wa uhiya ilayya, nimeletewa wahyi nikiwa ndani ya sala yangu hii ya kupatwa kwa jua, annakum tuftanuna fi quburikum qariba, kwamba hakika yenu mtapata mitihani na misukosuko kwa kaburi yenu. Katika speech yake akawaelezea waumini ya kuwa kuna kitu kinaitwa adhabu ya kaburi, ambapo wako watu makundi wanaodai ya kuwa hakuna adhabu ya kaburi, ambao wanadai kuwa ni Waislamu, kwa kuwa mimbari ya vetenari haina desturi ya kutaja majina ya watu na madhehebu yao, inapita kwa hikma, lakini wako wanaodai katika Waislamu ya kuwa hakuna adhabu ya kaburi. Kwa nini? Kwa sababu mtu akikamatwa hapa duniani akawekwa mahabusu hawezi kupelekwa jela mpaka ipite mahakamani, siku ya hukumu bado. Kwa nini adhibiwe kaburini? Akili zao zilizo dhaifu wanazitumia, ambapo Qur'ani na Sunna vinathibitisha kuwa kuna kitu kinaitwa adhabu ya kaburi. Chukua Muislamu, andika katika kifua chako, alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. Hiki kipengere wanawachuoni wa tafsiri wanasema manake nini? Si hivyo mtajua makaburini vikong'oto na mikong'oto na virungu vilivyopo hapa vinavyowasubiria. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Hii thumma ya pili ni baada ya kufufuliwa kwenu mtaona zaidi adhabu yenyewe iliyo kubwa kabisa. Weka pembeni aya hii, nitakupa aya mbili ya kuthibitisha kwa adhabu ya kaburi katika Suratu Ghafir, sura ambayo katika mashaf zingine huitwa Suratul Mu'min. Allah alikuwa akiwazungumzia Firaun na watu wake, nasi tunajua watu wa Firaun waligharikishwa baharini, wamekufa ndani ya bahari, wameliwa na masamaki na mapapa, aliyebaki Firauni peke yake. Allah akamwahidi katika Suratu Yunus, tutaokoa mwili wako ili upate kuwa mazingatio kwa wale watakaokuja baada yako. Sasa wameshaliwa, hawakuzikwa watu wa Firauni. Angalia Qur'ani inasemaje, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Watu wa Firauni japokuwa hawakuzikwa makaburini, miili yao ililiwa na masamaki, lakini mimi najua vipande vya nyama yao viko wapi na uwezo wa kuvikusanya. Ninawapelekea moto asubuhi na jioni huko huko waliko. Adhabu ya kaburi hiyo. Jiulize wako wapi? Allah hashindi kuiambia samaki baada ya kushiba akajisaidia, akasema wewe kinyesi cha fulani kilichotoka katika tumbo la samaki, kun fulanan, kuwa fulani kama ulivyokuwa, na akawa. Kisha akasema wa yauma taqumu saa, na kiyama itakaposimama, adkhilu ala firauna ashadda aladhab, waingizeni Firauna watu wake katika adhabu iliyokuwa kubwa kabisa. Atakayepinga adhabu ya kaburi akawa ana akili timamu, akawa si mjinga kupindukia, hakika ana kufuru na ni kafiri wazi wazi. Kisha akawaambia au mithla fitnati dajjal, na akawapasha kuwa msukosuko mwingine watakaopewa ni kuja kwa mtu anaitwa Masihu Dajjal. Thumma amarahum an yata'awadhu min adhabi alqabri. Spichi yake, khutba yake, maelezo yake aliyoyafanya kwa mara moja tu, kwa aina yake, kwa munasaba wake, kwa namna maalumu, kwa siku maalumu, akasema ya kuwa nakamilisha namaliza khutba yangu na kwambieni, jikingeni sana kwa Allah kutokana na adhabu ya kaburi. Hii ni dalili tosha pia kama kuna kitu kinaitwa adhabu ya kaburi. Na katika hadithi iliyokuja katika vitabu vya As-Sunan, mwanadamu atakapoingizwa kaburini akaulizwa yale atakayoulizwa juu ya Mola wake na mtume wake, akashindwa kuyajibu kwa sababu duniani hakuwa mustaqim, atapigwa na nyundo ya kimataifa, haikuchongwa katika kampuni zozote hapa duniani, imeandaliwa katika kampuni zilizopo mbingu ya saba. Anabamizwa mmoja kichwani, anazama ardhini futi kadhaa. Hadithi zote hizi angalia usije ukazikufuru. Kisha akasema baada ya haya yote kuna picha mbili nimeletewa. Anawaeleza masahaba picha gani? Kwa nini kaletewa? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema laqad jia ilayya binnari, nimeletewa kwanza, nimeletewa pepo. Laqad jia ilayya biljanna, nimeletewa pepo, imefunguliwa live kwangu, nimetamani matunda yake, nikasogea huko nawasalisha katika sala ya kupatwa kwa jua, nikataka angalau nichume tunda moja, lakini Allah ameniambia katika mipango yangu, taratibu zangu, hatokula mtu akiwa hai, hata wewe kipenzi changu Muhammad, marufuku kabisa kuonja vitu vya peponi mpaka ufe. Ndio maana nikawa nakimbia nataka nichume, lakini ghafla na laiti, akasema laiti ningefanikiwa kuchuma nikawaonyesha nanyi nikawamegea mkaonja matunda ya pepo. Akatamka tamko moja zito kabisa kuwatisha masahaba. Kipi alichokisema Mtume Muhammad? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa as'alu Allaha al-aliyya al-azim an yaj'alana min al-muttaqin wa min al-mukhlasin wa min ibadihi as-salihin. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwa mara ya pili kwenu kuwakumbusha tena kwa mara ya pili, pamoja na kuikumbusha nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa uchamungu za hali ya juu, sote atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, na sote atujalie kuwa miongoni mwa waja wake walio wema kabisa. Akawambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walau akhadhtuhu la akaltum minhu ma baqiyat ad-dunya, laiti ningefanikiwa kuyachuma matunda ya peponi nikakupeni na nyinyi, basi ndiyo ingelikuwa mwisho wa dunia, dunia ingeangamia siku hiyo hiyo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaelezea moto wa Jahannam, anasema ghafla nikarudi nyuma, na masahaba waliona. Unaweza ukasema mbona mtume anaenda mbele anarudi, kuna nini? Anasema thumma jia ilayya binnar, nimeletewa Jahannam. Ghafla pepo ikaondolewa likaletwa Jahannam likiwa linaunguruma. Jahannam linatisha. Jahannam imehifadhi majina ya watu. Tad'u man adbara wa tawalla, inawaita kwa majina, hata ukikimbia inakwambia fulani njoo.
Qur'ani sasa, Mtume sasa anasema sallallahu alayhi wasallam, yahtimu ba'daha ba'da, moto yenyewe inaunguzana na tafunana yenyewe kwa wenyewe. Wadhalika hina raaitumuni taakhartu, ni pale mliponiona nimerudi nyuma haraka ili nisije nikaunguzwa. Makhafata an yusibani min lahfiha, mvuke wake moto wa jahannam usije kuniunguza mimi Muhammad. Hatta raaitu fiha, akawaona watu sasa. Alimwona kafiri mmoja ambaye kuna mwaka fulani aliwasumbua mahujaji watukufu wa daraja, wageni wa Allah wanaokuwepo katika viwanja vyake. Anasema hatta raaitu fiha Amru ibn Luhai yajurru aqdabahu, nikaonyeshwa picha ya Amru ibn Luhai. Kiboko alikuwa mkaidi, alikuwa alisumbua Uislamu na Waislamu mpaka mahujaji aliwasumbua wageni wa Allah. Mtume anasema nimemwona anaadhibiwa huku amekamata utumbo wake wote uko chini kama spiringi au mnyororo. Kisha akasema waraaitu sahibata alhirra atawilata saudaa min bani Israila, kisha nikaonyeshwa mwanamke mmoja mrefu mweusi katika wana wa Israil, allati rabatat alhirrata falam tut'imha walam tad'aha ta'kulu min khashashi al-ardi, yule mwanamke ambaye alikuwa anapaka akamfungia ndani, hakumwekea chakula, akamwacha bila ya njaa, akachukua muda mrefu kurudi nyumbani kwake. Hatimaye paka anakufa kwa njaa kwa tukio hilo. Na nataka walimwengu wafungue masikio wasikilize khutba hii ya vetenari ya kuwa Uislamu ni dini iliyokamilika, Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini ya usalama, Uislamu ni dini ambayo inajua hata haki ya wanyama. Mtume Muhammad anatuambia mwanamke kwa kumua paka kwa sababu ya kumkalisha kwa njaa kahukumiwa kwenda jahannam mpaka hivi leo. Paka itakuwaje wewe unayomuua na kumtesa mwanadamu, tena Muislam katika umma wa Muhammad, tena mwanadamu aliyetukuzwa kuliko viumbe wote? Na hapo hapo walimwengu nataka nisafishe masikio yao. Na kuna mwanamke changu doa imekuja katika hadithi kwa jina la Baghia. Allah amemsamehe na machafu yake na kampeleka peponi kwa sababu ya kumkuta mbwa siku moja anahangaika, ana kiu, hajui pa kupata wapi maji, mpaka anaramba michanga, akamletea maji mpaka kashiba. Allah akampeleka peponi kwa sababu ya kumtendea wema mbwa. Hii ndio dini baba, karibuni katika dini hii. Hiyo ndio dini inaijua mpaka haki ya paka na panya, paka na mbwa. Msione uko Ulaya paka kafanyiwa hivi, panya kafanyiwa hivi, pengine wamechota katika university ya Muhammad. Kisha Mtume akasema, baada ya kuelezea yote hayo, akawaamrisha kujikinga na adhabu ya kaburi. Lakini khutba yangu naomba nikamilishe tu kwa vipengele hivi vinavyofuata. Wakati Mtume anawaelezea Waislamu masahaba sababu za kupatwa kwa jua na mwezi, miongoni mwa sababu alizotoa ni tishio, ni warning, ni tahadhari, ni onyo kutoka mbingu ya saba. Taa nyekundu imewashwa, nyote nyanyueni macho, angalieni mbingu. Mmiliki wa dunia kachukia, mmiliki wa nchi kachukia, mmiliki wa mbingu kachukia. Katika Suratu Fatir kuna aya nikiisomaga huwa nasisimka, anasema inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah ndio anazuia mbingu na ardhi visiondoke. Katika aya nyingine akasema wayumsiku samaa an taqaa ala al-ardi, ni yeye anaizuia mbingu isidondokee ardhi. Niambieni nyinyi wasomi wa kisasa, muwe wana wa sayansi, muwe wana wa jiografia, muwe wana wa digrii, muwe wana wa masters, mbingu hii nguzo zake ziko wapi? Zimejengwa nchi gani? Zege ya aina gani imetumika na nondo zake? Nani anayezuia mbingu isije ikatufunika na kutuangamiza? Innahu Allah. Katika Sura Ar-Ra'd anasema alam tara anna Allaha, au katika aya inasema Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, Allah ndio aliyonyanyua mbingu saba bila ya nguzo, nanyi mna macho mnayaona hayo. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sababu kukithiri kwa maovu, na Mtume akasema, akataja zinaa. Kwa nini kataja zinaa Mtume Muhammad? Kwa sababu sisi wanamume na wanawake waliookoka na jambo hili ni wachache mno. Nilipokuwa nchini Burundi miezi miwili iliyopita, katika barabara inayoitwa barabara ya saba, nikawa na muhadhara wenye anwani ogopeni dunia na ogopeni wanawake. Waislamu walinigusia jambo, wanasema mada ya uharamu wa zinaa tukipitaga katika maduka yote ya CD huwa ni adimu kupatikana. Mashekhe, maimamu, madai, kwa nini wanazikwepa? Nikawauliza mara mbili mbili, ni kweli? Msikiti mzima anasema ndiyo kweli. Mtihani wa kwanza ambao ni mzito katika ulimwengu wa sasa, na huu ni utabiri wa Mtume Muhammad, la yatiyanna zamanun ala ummati yastahilluna fihi alhira walharira walmaazif, Kiyama haitosimama mpaka ziwafikie zama umma wangu wajihalalishie uzinzi na kuvaa mavazi ya hariri na miziki na nyimbo halali kama kawaida. Leo hii watoto wa nje ya ndoa wamekithiri. Leo hii mpaka mashekhe wanapofungisha ndoa wakati mwingine kuna matata. Wako wengine wacha Mungu anakunong'oneza, shekhe, huyu mtoto ni goli wa kona. Goli ya kona, tuko mpirani sisi, sijakuelewa baba. Shekhe umeelewa shekhe, bado usinitie uchungu shekhe, tunaambiwa hivyo. Lakini nawapongeza, wakirudi kwa Allah, Allah atawapokea, ni mwingi wa msamaha. Lakini nawapongeza, hawakufanya khiana wa kumwozesha mtoto ambaye sio wa kwake. Inabidi kadhi pale au shekhe ubebe majukumu. Watoto wa zinaa wamekithiri, maasi yamekithiri. Sema naye, usione so. Kuwa na mpenzi mmoja, kuwa mwaminifu. Ukishindwa kabisa, sio acha zinaa, tumia kondom. Tunashawishiwa kuzini. Biashara zote wanawekwa watoto wa kike wamevaa uchi, mpaka sabuni unaingia nao chooni ina picha mtoto wa kike. Si ndio wanaopelekea watoto wetu kutoa mbegu zao kwa kutumia mikono yao? Picha mpaka ndani ya choo. Namna maovu yalivyokithiri, mpaka duka zetu za biashara, ili biashara iwe mvuto, iwe duka la dawa, iwe duka ya aina yoyote, lazima atafutwe sister du, apige pale jinzi na kifulana kimembana, ndiyo kivutio. Na vijana wananunua sana bidhaa katika maduka ambayo kuna mamisi wasichana, kivutio cha biashara. Mtu leo kusema yule ni bibi yake fulani na bwana wake fulani si aibu. Mtu leo anamjua mwenzake ana mke wa halali, ana wanawake wa nje. Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kusimamishwa kwa sheria za Allah, kupigwa kwa wazinifu ama viboko 100 au mawe mpaka wafe, ni bora kuliko kunyesha kwa mvua siku 40. Kama si hadithi basi itakuwa ni athari ambayo ni sahihi kabisa. Nani anawashughulikia? Kuna wafu tunatembea nao.
Na nakumbuka na kila siku ninasema kupitia katika mimbari hii, kuna kijana mmoja wa Kiislamu wa Kizaire miaka kadhaa iliyopita alikuwa akinielezea baadhi ya matatizo na uzinzi na uchafu. Anasema, shekhe, hivi unavyoona, acha zinaa kukithiri peke yake, mpaka liwati ndio kitu cha kawaida. Mpaka aliyokuwa akiyafanya alikuwa akiniambia, kwa sababu kwa rudi kwa Allah kwa subhanahu wa ta'ala, na akinifikishia anajua mimi nitafikisha mbali. Nikamuuliza nini sababu? Anasema ni kanda zinazoitwa za zilizochafu ambazo Waislamu tunaangalia na wake zetu. Wallahi naapa nikiwa mimbari ya Ijumaa kwa niaba ya Mtume Muhammad, huwa napata ugumu sana pindi ninapopata message ya maswali kutoka kwa dada zetu wa Kiislamu, na kwa sababu tunagundua kwamba message hii itakuwa katuma mwanamke, kwa sababu atakuja shekhe na swali, mume wangu anakula mirungi na anakuja na kanda za zilizochafu, anaangalia mbele yangu, akimaliza anataka kunifanya kama alivyokuwa akifanya watu kwenye mkanda. Wallahi na hapa niko mimbari ya Ijumaa, maswali kama haya si chini ya mara 10 naulizwa na madada wa Kiislamu nisio wajua. Mpaka mtu anasema, anamwambia mkewe, ukitaka nikupende nipe kinyume na maumbile, nitakupenda zaidi. Kijana wa Kizairi anasema hakuna kingine kilichowaharibu hawa vijana isipokuwa hizi kanda. Na miaka miwili iliyopita nilikuwa katika traffic light za Tazara naelekea maeneo ya Buguruni, na nyinyi mnajua wakati wa jioni kuna foleni, ilibidi tuzime magari tukawa tunakaa sasa tunaangalia barabara na watu. Akatokea kijana mmoja, na ndio unavyojua wafanya biashara wa mikononi, wao furaha yao magari yasimamishwa kuletea biashara zake. Wallahi kaniletea, kanionyesha CD za michezo, mpira, CD za ngumi. Na kwa sababu umeshachoka, mtu akikujia lazima utamchungulia nani anataka nini. Akawa ananionyesha, naangalia zile CD anazonionyesha, ghafla kachenji, kaniambia ustazi, vipi za usiku? Lakini Allah akaleta nusra yake. Kijana mmoja wa Kiislamu aliyevaa singlet kaush nyeupe, anauza mapanga, akaja kama mbogo, anamwambia unamjua huyu? Huyu ndio shekhe wa veterinari, huna adabu wewe. Nikasema subhanallah, ningelikuwa mshenzi nikaichukua kiaina, nimeumbuka. Nani aliyekuruhusu kuangalia mkanda huo? Mtume anasema kila jicho siku ya Kiyama itamwaga machozi, itajuta, isipokuwa jicho ambalo inapoona haramu ina inama. Siri nyingine nikapewa na vijana waliotubia, sababu ya wana wa ndoa kutoka katika ndoa zao, hawezi akamwambia mkewe nifanye hivi katika tendo la ndoa, bali wale wa nje washenzi, maluni, wachafu wale wako tayari kukufanyia kila aina ya staili ambapo mkeo huwezi kumwambia nifanyie, na ndio maana tunatoka nje ya ndoa. Hii ni sababu nyingine, na wazinzi wanajua kwamba huyo mwenzao aliyotubia anayajua, amepatia hayo. Wallahi jua itapatwa kila siku na mwezi. Wallahi mambo yatakuwa magumu siku hadi siku. Wallahi maradhi zimekithiri. Rejea katika khutba yenye anwani mambo matano, majanga matano. Utakuta pale Mtume Muhammad anasemaje? Allah atakuleteni maradhi na magonjwa ambayo wenzenu waliopita walikuwa hawayajui kwa sababu ya maovu yenu. Waovu, watu wa maasi, watu wa kanda za bluu, mogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Msituharibie dunia yetu, msituharibie nchi yetu, msituharibie ardhi yetu, msimkasirishe mmiliki wa dunia hii asije akatuangamiza kwa ajili yenu. Rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jua ilipopatwa Mtume Muhammad katika spichi zake alielezea sana zinaa na ubaya wake. Na zinaa ni deni moja ya ajabu sana. Alimamu Shafi'i anasema man zana bi alfi dirhami fi baitihi yuzna bi ghairi dirhami, Man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafhami inna zina dainun fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Hakika ya zinaa ni deni, kukopa utakopa wewe, kurejesha watarejesha nyumbani kwako. Acheni kukopa kopa vijana wa Kiislamu kila unapozini. Alimamu Shafi anasema malipo hapa hapa duniani. Allah atamtoa mkeo, anaweza akachukuliwa na house boy wako, kisa analipa madeni yako. Dada yako, shangazi yako, mama yako, ndugu zako, ukiona hawatulii, nyie wanamume kaeni kitako, kuna mtu anakopa na madeni, ndugu wanarejesha madeni yao. Ama mwisho kabisa, suluhisho ndugu zangu Waislamu, ili tuishi kwa amani. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atau az-zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Allah ametoa hali nne, suluhisho nne, masharti manne ya kupatana na Allah. Sote tuna ugomvi na Allah, hakuna asiyemkera Allah katika sisi. Anayetaka kupatana na Allah, aya nambari 41 Suratul Hajj anasema anayetaka sulhu na mimi atekeleze manne, asimamishe sala tano, atoe zaka na awe mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Nakamilisha khutba yangu kwa kukwambieni namna dunia ilivyoharibika. Hivi leo nimejiwa na wazazi wawili ndani ya mihrabu ya vetenari, na mlikuwa mkiwaona wakinisemesha mababa wawili. Mnajua wamekuja na yapi? Na kuombeni baada ya sala msiondoke. Angalieni dunia ilivyoharibika. Mtoto wa Kiislamu anaitwa Ummu Kulthum, ana umri wa miaka 13, tokea ana miaka 2 mama yake mzazi ni mchawi wa kupaa mpaka na maungo, gwiji kweli kweli, kamrithisha yule mtoto. Mtoto mwenyewe naye anatisha, anapaa kama hana akili nzuri, anawanga na kuumiza umma wa Muhammad, mpaka baba yake mzazi, baba mzazi kaoa mke wa pili, wakamuondoa duniani. Tabaan ahadi yake pia ilifika, mtoto ametubu kwa Allah, wa kike, ana umri wa miaka 13. Kwa nini Allah asikasirike kwa mfumo huo? Kwa nini jua isipatwe? Kwa nini mwezi usipatwe? Na ninachelea wallahi, mvua ya mawe isije kuteremka sasa. Mtoto yuko kwenye kuweka maviatu. Nyie mliokuwa pembeni kushotoni kwangu mkichungulia mtakuta mabinti wa Kiislamu wamekaa nje. Anasema nipelekeni kwa Sheikh Kishki, katoka Shinyanga kaja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, kafikia maeneo ya Kinondoni, kaamua kuvuka wilaya zote hizi. Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuifikisha mbali mimbari ya vetenari. Waislamu sasa wanaikubali, lakini namuomba Allah aikubali yeye kwanza kabla ya Waislamu, na haya tunayoyafanya ajalie kwa ajili yake. Sote atupambe kwa nguvu na afya na umri mrefu wenye kheri kabisa. Anasema binti yule, kwa sababu mimbari ya vetenari inafika mbali, nataka kutoa siri, Waislamu wenzangu wanisikilize, baada ya sala msiondoke, muje muangalie vituko vya uchawi. Na mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13 anapaa mpaka na ungo, anadondoka barabarani, matatizo makubwa. Ataeleza yote haya. Kwa nini Allah asichukie? Maovu yamekithiri, kila mmoja arudi kwa Allah, kila mmoja akataze mabaya, kila mmoja amrishe mema. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watubu jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Allah anasema natubieni kwa pamoja enyi Waislamu ili mupate kufaulu. Allahumma innana dhalamna anfusana dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arhamna fa anta bina rahim. Allahumma wala tu'adhibna fa anta alayna qadir. Waltuf bina fima jara كلها خالصة لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم لا تمتنا إلا وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وطول أعمارنا وبارك لنا فيها. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، واجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين.
اللهم صل وسلم وزد وبارك على معلمنا وشيخنا وأستاذنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما